Mtazamaji wa Wasafi Media, ikiwa ni mwendelezo wa jeshi la polisi wilaya ya Mufindi kuhakikisha wanaifikia jamii katika kutoa elimu ya masuala mbalimbali ikiwemo kushirikiana na jeshi hilo katika ulinzi wa raia na mali zake. Leo jeshi hili limetembelea shule ya Mchanganyiko Makalala yenye kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum. Mkuu wa kituo cha polisi Mafinga ASP Rafael Mwachali, kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Mufindi, ndiye anayeliongoza jeshi hili kufika katika shule hii ya msingi Makalala kwa lengo la kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum, na hapa akawa na haya ya kusema.
Hii ni sehemu ya majukumu yetu kwa jamii, kwa sababu sisi polisi bila kushirikiana na jamii hatuwezi kufanikiwa katika majukumu yetu ya kila siku. Na ndio maana kwa kipindi hiki jeshi limeamua kudeploy wapiganaji katika ngazi ya wakaguzi mpaka ngazi ya kata, ambapo kuna inspector wa kata, lakini pia kuna askari kata ambao wanashirikiana na jamii kwenye kutatua changamoto mbalimbali za ulinzi na usalama, lakini pia masuala ya kijamii. Sasa kupitia kamisheni hiyo imepelekea pia kuandaa shughuli ambayo tumeiandaa hapa, ikiwa ni utekelezaji wa majukumu ya kamisheni ya ushirikishaji wa jamii. Leo tumefika katika kituo hiki kuweza kuwatembelea watoto hawa wenye mahitaji maalum. Ni sehemu ya familia, ni sehemu ya jamii. Tukasema tutoe chochote kwao ili wao pia wajisikie kuwa pamoja na jamii, lakini pia na jeshi la polisi. Kwa hiyo tumefika kutekeleza hilo, na utekelezaji huu sio katika ngazi hii tu. Niseme tu ilianzia katika ngazi ya kitaifa. Afande IGP alifanya hivyo pia kwenye maeneo yake, ilishuka katika ngazi ya mkoa, afande RPC alifanya pia hivyo, na sasa tunatekeleza katika ngazi ya wilaya, kwa maana ngazi ya maafande OCD.
Inspekta Mary Haule, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Mufindi, ameitaka jamii kujenga utaratibu wa kuwatembelea watoto hao, huku akiwaomba wazazi kutowaficha watoto wenye uhitaji, badala yake wawafichue na si kuwafanyia vitendo vya ukatili huko majumbani.
Hawa ni watoto wetu, hakuna sababu ya kuwaficha, hakuna sababu ya kuwaua. Kuna wazazi wengine akipata mtoto ambaye yuko kwenye makundi maalum kama hawa, anaona ni laana. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wananchi wote watambue kwamba mtoto mwenye ulemavu sio laana, ila tu ni mpango wa Mungu kumuumba jinsi vile alivyo. Wasiwafiche wala wasiwaue.
Mkuu wa shule ya msingi Mchanganyiko Makalala Mwalimu John Mwanisenga amelipongeza jeshi la polisi wilaya ya Mufindi kwa kuona umuhimu wa kutoa msaada kwa watoto hao, huku akieleza changamoto inayowakabili watoto hao kuwa ni ukosefu wa usafiri.
Tuna jumla ya watoto 102 wote wanaoishi hapa bwenini, lakini tuna changamoto ya ishu ya matibabu. Tunakosa usafiri kwa ajili ya watoto hawa kuwapeleka hospitali pindi inapotokea dharura kwa mtoto akiugua, hasa nyakati za usiku. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inatusibu sisi watu wa Makalala dhidi ya malezi ya vijana wenye mahitaji maalum. Mengine changamoto ndogo ndogo ambazo kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia halmashauri ya mji Mafinga. Majengo haya tunayoyaona ni fedha za kutoka serikali kuu. Tumeletewa fedha tukajenga bweni la wasichana, tukajenga bwalo la chakula ambao jumla yake ni shilingi milioni 564.
Naye afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mafinga Stella Mbeye na mwalimu Upendo Ngoko ambaye ni mtaalamu wa watoto wenye ulemavu wa akili wanasema jambo lililofanywa na jeshi la polisi wilaya ya Mufindi linapaswa kuigwa na jamii, kwani watoto hao wanafarijika pindi wanapotembelewa na wageni.
Tumejisikia vizuri sana kuona kwamba jeshi la polisi linatambua uwepo wa watoto walemavu katika halmashauri yetu, lakini pia kufanya kitu kwa ajili ya watoto hao. Tunajua wangeweza kwenda mahali pengine na pengine, lakini leo wamejisikia kuja mahali hapa na kuwaletea vitu ambavyo vitawasaidia. Hivyo tutoe rai hata kwa watu wengine pia, mashirika mengine, wadau mbalimbali na watu binafsi kujitahidi kuwatembelea watoto katika shule hii maalum Makalala.
Nashukuru kama hivyo mkifika mahali kama hapa mnawapa, yani mnawafanya wao wachangamke kwa namna moja au nyingine kwa kuona mnakuja kuwatembelea. Alafu vile vile tunashukuru kwa misaada yenu kwa sababu tuna mahitaji mbalimbali kama vile chakula bora. Mara nyingi kwamba chakula unapata lakini kinakuwa kina lishe haikamiliki vizuri.
Akishukuru kwa niaba ya watoto hao wenye uhitaji maalum, Nixon Mkusi, mwanafunzi wa shule ya msingi Mchanganyiko Makalala, anasema:
Napenda kutoa neno la shukrani kwa wageni wetu. Sisi hivi vitu mlivyotuletea tunaona ni vikubwa, lakini nyinyi mnaona ni vidogo.
Tunaomba Mungu aongezee pale mlipoongeza na wajalie pale mlipopunguza na akawape miaka mingi ya kuishi. Asante.
Kutoka katika shule hii ya msingi Mchanganyiko Makalala, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.